Leo niko kwenye banda letu hapa la Maliasili na Utalii. Tunaendelea. Kazi kubwa tunayoionyesha hapa ni kubwa ni mbili. Kwanza kuonyesha uhifadhi. Wananchi wanaingia kwa wingi kujifunza namna nchi yetu kama taifa ambavyo imewekeza kwenye kuhifadhi wanyamapori, lakini vile vile na misitu ambayo inatupatia kipato na kuchangia kwenye uchumi. Lakini eneo la pili kubwa kwenye banda letu ni kuweza kuona shughuli mbalimbali za kiutalii. Mnafahamu taifa letu linafanikiwa sana katika maeneo ya utalii kwa sasa, na tangu Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan afanye Royal Tour, tumepokea watalii wengi sana, wamekuwa wakiongezeka wa ndani na wa nje ya nchi yetu. Kwa hiyo banda letu litakuwa kwa siku kadhaa zijazo. Tunawaomba sana wananchi wengi waje kujionea. Moja, kama nilivyosema, ni namna ambavyo nchi yetu imehifadhi, na hapa kuna wanyama wengi, kuna simba, kuna chui, kuna pundamilia, kuna nyumbu na wanyama wengine mbalimbali ambapo wananchi wakija watajifunza. Lakini hapa tumeweka wachache. Maana yake ni kwamba mwananchi apate tamaa ya kuweza sasa kwenda kwenye hifadhi zetu popote zilipo nchini, kwenye mapori yetu ya akiba na misitu yetu, aweze kujionea zaidi kile ambacho Mwenyezi Mungu ametubariki kama taifa. Imetupa picha fulani kwamba wananchi wengi wanataka kuhamasika kuwekeza kwenye biashara ya kuzalisha, kufuga nyuki ili kuzalisha asali. Kwa hiyo sisi kama team tutalichukua na kuona namna gani ya kuwapa mafunzo na namna gani ya kuwasaidia. Kuna mfuko wetu pale wakienda kwenye banda unaitwa mfuko wa nyuki na asali, unasaidia misitu na nyuki, unasaidia kwenye eneo la kuzalisha asali. Kuna maeneo mengi sana kwenye halmashauri nyingi tumetoa ruzuku, wananchi wanasaidiwa. Kwa hiyo wale ambao walikuwa na maswali mengi sana kuhusu uwekezaji au biashara ya kwenye uzalishaji wa asali, banda letu litatoa majibu. Lakini umesema kuhusu kauli mbiu ya biashara na uwekezaji, sisi kwenye maeneo yetu bado fursa ziko nyingi kwenye sekta ya utalii. Kuwekeza kwenye mahoteli, kuwekeza kwenye kambi mbalimbali. Mnaona Tanzania tumetoa takwimu hivi karibuni. Tanzania kwenye kota ya kwanza ya mwaka huu ya iliyotolewa takwimu na shirika la utalii duniani, Tanzania imeongoza Afrika kwa wageni kuongezeka. Lakini mwaka jana tulikuwa nchi ya pili kwa bara la Afrika kwa wageni kuongezeka. Tuna takwimu ya mwaka jana tumefikisha watalii wa kimataifa milioni 1.8, takwimu ambayo haijawahi kufikiwa tangu uhuru. Kwa wageni wa ndani, watalii wa ndani tumefikia milioni 1.9. Kwa hiyo ukijumlisha milioni 1.9 na ile kule nukta nane ni kwamba ni takriban tuna jumla ya watalii kwa mwezi Desemba mwaka jana watalii milioni 3.700 nchini. Kwa ile takwimu ya Mheshimiwa Rais wetu ya kutekeleza ilani ya milioni 5, sisi tunaamini mwezi Desemba mwaka huu tutamkabidhi utekelezaji wa ilani tukiwa tumefikia hiyo takwimu ya milioni 5. Kwenye misitu, swali zuri, tulikuwa na ukawaida wa kuona misitu ni kwa ajili ya mbao, mkaa na bidhaa kama hizo, lakini nimetaja kwa sasa misitu wananchi tunawahamasisha wawekeze zaidi kwa sababu ni eneo kama nilivyogusia kwenye asali. Lakini sasa hivi pia tunakwenda na kitu kinaitwa utalii wa ikolojia. Kwa hiyo ni maeneo ya misitu nayo, tulizoea utalii ni wanyama, lakini sasa hivi watu wengi wanakwenda kwenye maeneo ya misitu, wanapata hewa nzuri, hewa safi, yanajengwa mahoteli, watu wanapumzika, kuna maporomoko ya maji kwenye misitu, kuna mandhari mbalimbali ambazo unaweza ukakaa ukavinjari. Mfano mzuri sana ni hapa hapa tulipo Dar es Salaam kwenye msitu wetu wa Pugu Kazimzumbwe. Ukifika pale kwenye banda la eneo la TFS utaona picha watu, kuna bwawa pale kubwa, watu wanapanda ngarawa, wanapanda viboti vidogo, wanavinjari, wanaondoa stress. Kwa hii ni wizara pia kwa kweli ya kusaidia kuondolea stress wananchi. Mnapokuwa umepalangana huko kwenye makazi ushavurugwa, njoo kwenye sekta ya utalii. Uvinjari, upumzike, utengeneze akili mpya, kesho na kesho kutwa urejee kazini ukiwa na nguvu, stress zote umetuachia sisi kwenye sekta ya maliasili na utalii. Kwa hiyo nasisitiza tena, kwenye misitu, kwenye wanyama, kwenye maporomoko, kwenye mito, kote huko sekta yetu inasimamia kuona na kuhakikisha Watanzania wanapata mahali pa kupumzika na kuvinjari na kurejea makazini wakiwa na nguvu kubwa sana.